Kampuni ya sigara ya BAT Kenya na washikadau wengine katika sekta ya tumbaku humu nchini wanaitaka Wizara ya Afya kutumia utafiti wa kisayansi kudhibiti sekta ya tumbaku humu nchini. Mchakato huu ni kufuatia hatua ya hivi majuzi ya Wizara ya Afya kupendekeza masharti mapya kuhusu maelezo ya kibiashara ya bidhaa za tumbaku na picha zinazostahili kutumika kutahadharisha zaidi ya watumiaji wa tumbaku. Masharti haya yananuia kupiga jeki sheria ya mwaka 2007 inayodhibiti madhara ya tumbaku.
So it is even making our bars to be more comfortable when someone is using an alternative in the name of Velo or in the name of snus or e-cigarette. We're going to have an opportunity to serve more customers. We're going to have an opportunity to reduce even the spaces in the bars that we are going to have, because we will not need any more to have smoking zones.
The novel nicotine products are less risky in comparison to combustible. I'm not saying at all that these novel products are safe. They do carry the risk of addiction, but given the fact that they have differentiated risk profiles, differentiated science, differentiated usage, that needs to be reflected in regulation.
Kumetokea aina tofauti za ugoro ambao tungesema it's more refined, ambao sasa hivi uko ndani ya vikasha, na ukiwa ndani ya vikasha watu vile vile wanauweka chini ya ulimi, wanatumia kwa njia ile. Sasa yetu ni kuhakikisha kuwa vikasha hivi vilivyobeba tumbaku ama wanawe tumbaku ama wajukuu wa tumbaku, vikasha hivi visiwadhuru watu, na si vikasha peke yake, kwa sababu kuna vingine pia ambavyo vinavutwa.
Na wakazi wa jamii ya Kamnarok.